Yaani Churchill, unafanya vituko zenye hazieleweki, mkiwa na kina Brighton, mnakuja huku kwa makaburi, na mimi unajua usiku na kuanga huko nikilinda huyo mtoto asichukuliwe na mtu. Acha nikwambie kitu moja chenye unacheza nayo ukijui, unajua vizuri usiku na kuanga kwa makaburi, then unawaleta hao watu wote wenye uliwaleta akina Brighton, Debbie, Ripi, sijui na wengine wagani, unawaleta mahali mimi na kuanga. Nisikize na unisikize vizuri, munisikize vizuri. Mlinipata hapo, si ndio? Mkakuja na kamera zenu, mkaanza kunichunguza maisha yangu. Mbona ulete wengine kwa makaburi na unajua na kuanga huko? Mmenifanyia vibaya, lakini chenye nataka niwafanyie, nataka niwafunze adabu. Hiyo akili yenu kidogo hizo mnatumia, hizo akili zenu kidogo, nataka niwafunze. Unawezaje leta watu na unajua vizuri na kaanga kwa hiyo kaburi? Mimi nalindanga huyo mtoto asichukuliwe na mtu, na hakuna mtawahi mchukua, hata polisi. Nimesema mwache kucheza na maisha yangu, tuheshimiane vizuri. Mlifanya vibaya sana kuja kwa nyumba yangu, na vile tunaongea hivi, huyo mtoto nitamtoa na nimtoe kucha, hamtawahi ujua ukweli. Vile mnataka tupelekane tutapelekana hivi, hamtawahi jua ukweli. Mimi ni hatari, acheni mnichezea maisha yangu. Nimesema mimi ni hatari. Unakuja kuleta watu unawaonyesha makaburi. Mlionyeshwa, mlifanyia nini? Na hakuna kitu mtawahi fanya. Hakuna. Mtashinda hapo mmeteseka, bado tutapambana. Si mliamua mchukue vitu zangu, huyo Debbie achukue kanti yangu. Nilikuambia mtanitafuta na mtanitafuta nyinyi wote, wewe, brother na akina Brighton na huyo Repi. Mtanitafuta mnikose. Hakuna kitu sahi mimi mnaweza nifanyia. Na bado wewe Churchill nitaendelea na kukunyonga. Nyinyi ndio mliniingiza kwa hii yenye mimi sikuwa najua kama mtoto wako. Nitapambana na nyinyi hadi dakika ya mwisho. Nyinyi ndio mtachoka, mwachane naye. Na Brighton ukicheza na mimi, wewe na Repi, nitawaheka kwa shimo, hamtawahi jitoa. Hamwezi cheza na maisha yangu. Mimi niko busy nikitafuta pesa, nyinyi mko busy huko mkikuja kwa makaburi na mnajua vizuri huko ndio tunaishi. Churchill, nimekuonya mara ya kwanza. Siku ingine usijaribu, usirudie hivyo tena. Nataka ni deal na wewe na huyo Brighton mwenye mnajiona vijuaji, unajua. Nataka ni deal na nyinyi.
Hiyo ndio boma yetu na mnakuja huko kuniharibia maisha yangu. Nani alikutuma ukuje huko? Mmenikasirisha sana. Siku ingine nisiwaone huko. Kama mnanisikia, nisiwaone huko. Mkijaribu kuja huko, kila mtu atakuwa hapa. Sijaribu tena. Hiyo ni makosa kubwa sana sana. Mnakuja kwenye huwa tunaishi. Mnataka kuniua ama mnataka aje? Niliwaambia hata mchukue makarau wote wa Kenya, hakuna mwenye anaweza nishika na hakuna mahali nitaendelea kupambana na nyinyi. Hiyo uchawi yenu yenye mnasema ya Kisii, nataka tupambane na hii yangu. Mimi yangu nilizaliwa nayo. Wacha hiyo yenu mnaenda kudanganywa na watu. Mimi yangu nilizaliwa nayo. Nataka nipambane na nyinyi. Wewe Churchill, umechezea maisha yangu. Wewe mwanaume nitakuonyesha wewe. Bado nitaendelea na kila siku. Nimesema nitaendelea na kunyonga kila siku. Na nitakuwa nachukua hiyo spirit yako. Unakuja kukaa kwa makaburi. Nataka nikupee kazi. Na wewe Brighton, ukicheza na mimi pia nyinyi hizo spirit zenu nitazichukua nizilete kwa makaburi, mtakuwa mnafanyia kazi. Siku ingine msijaribu hiyo tena. Mmeniudhi sana.